Katika ibada ya leo ambapo tutaongozwa na neno kutoka kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 26 na 27, nami nitasoma. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoa? Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Naomba tuketi kwa furaha na tabasamu lililo kubwa. Niendelee kuwakaribisha tena nyumbani mwa Bwana. Niendelee kuwakaribisha katika madhabahu hii iliyo hai, ambapo siku ya leo tunaushuhudia mkono wa Bwana, tunashuhudia malaika wa Bwana ambao wameagizwa kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Lakini pia tukiendelea kuomba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliyekwisha mwachilia juu yetu, atusaidie kuweza kung'amua na kuelewa kila ambacho tutafundishwa kwa siku ya leo. Na tukiangazia siku ya leo, ni siku ya katikati ya juma, lakini siku ambayo wanaoonekana nyumbani mwa Bwana ni wale ambao wamechaguliwa toka utotoni. Hii tunaiona ya kuwa sio wote ambao ukimbilia nyumbani mwa Bwana kwamba wametaka wenyewe. Ni Mungu ambaye hututia nguvu, ni Mungu ambaye hutuchagua, ambaye hutukumbusha juu ya mapenzi yake na yale aliyoyafanya juu ya maisha yetu. Na sisi tunavyotafakari hayo, tunaona ni vyema kuwa nyumbani mwake. Tunapokuwa nyumbani mwa Bwana lazima tuwe na furaha, hata kama kuna mambo magumu ambayo tumeyapitia, hata kama kuna mateso, kuna maumivu tunayoyapitia yanayotokana aidha magonjwa, madhaifu ya mwili, pengine madeni, pengine mambo mazito tunayokumbana nayo majumbani, ikiwa ni mambo ya ndoa, ikiwa ni mambo ya kazi. Lakini tunapokuwa nyumbani mwake lazima tuwe na furaha, kwa sababu nyumbani mwa Bwana ndipo tunapopata majawabu ya maisha yetu. Na Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu hajawahi kuchoka. Ndio maana akasema ombeni pasipo kukoma. Katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema mwanadamu ya kupaswa kuomba pasipo kukoma. Lakini Mungu anaendelea kutuambia kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Hakuna mtakalolibisha kwa Mwenyezi Mungu Baba asiweze kutupatia. Hakuna mtakaloliomba tusiweze kulipata, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mkijua ya kuwa nasikia, basi ombeni lolote kwa jina langu, nami nitafanya ili Mungu atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa Yesu Kristo ana tabia ya kutimiza ahadi zake kwetu kwa yale tumuombayo, ili Mungu aendelee kuinuliwa na kupewa sifa. Na katika ibada yetu hii ya leo, somo letu la leo linajikita katika wokovu, linajikita katika ufalme wa Mungu. Tuliangazia katika Injili hii ya Mathayo, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, hakuna awezaye kujiokoa, hakuna mwanadamu awezaye kumwokoa mwanadamu mwingine, hakuna awezaye kututoa sisi katika dhiki, hakuna awezaye kuturithisha ufalme wa mbinguni isipokuwa Mungu aliye mbinguni. Maana yeye ndiye aliyetuweka katika hii dunia tutawale, ndiye aliyetuweka katika ulimwengu tumsujudu na kumwabudu, na huyo huyo Mungu ndiye anayetuokoa. Wanafunzi wale walipomuuliza Yesu Kristo, basi ni nani awezaye kutuokoa? Biblia inatueleza Yesu aliwatazama, aliwakazia macho, lakini akawapa faraja kwamba awezaye kutuokoa ni Mungu Baba aliye mbinguni. Kisa kinaanzia nyuma kidogo, kuanzia mstari wa 17 ambapo Biblia inatueleza kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa ni tajiri, kijana aliyekuwa na fedha, aliyekuwa na kila hazina ya hapa duniani, kijana Aliyekuwa amezijua sheria za Mungu, aliyekuwa ni mtu anauelewa juu ya ibada. Lakini Biblia inatueleza kijana yule alipomwona Yesu Kristo alimkimbilia na kumpigia magoti akamweleza kwamba Bwana, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbingu? Nafikiri ni swali hata sisi tulionalo ya kwamba ni kitu gani chafaa sisi tukifanye ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Maana ni matamanio ya kila mmoja. Hata siku zote huwa tunajifariji ya kwamba ipo wakati na saa ambapo tutakuwa ni wafalme, tutakuwa ni wamiliki pamoja na Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo, yule kijana alimuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nikapate kuurithi ufalme wa mbingu? Yesu Kristo akamtazama akamwambia, hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu Baba. Tunapata kuona kwamba hata wema tulio nao ni kwa sababu Mungu ameruhusu iwe hivyo. Mungu baada ya kuwa ametuchagua sisi kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, alitununua sisi kwa thamani kubwa na kutufanya wana wake. Kwa sisi tunaishi na Mungu ndani yetu, tunaishi na Roho Mtakatifu. Hivyo mema tuyafanyayo ni kutokana na uweza na nguvu zitokazo juu. Lakini Yesu Kristo alimweleza, je, wazijua sheria? Wajua kipi kipasacho? Wayajua maandiko yanahitaji nini kwako? Kijana yule akasema, haya yote niliyajua tangu nilipokuwa mdogo. Sheria zote, usiue, anazifahamu; usizini, anakufahamu. Na ukisoma hii Biblia inaonekana kwa habari ya sheria ya Mungu alikuwa ni mtu aliyekuwa akizifahamu. Lakini Yesu Kristo akamtazama akamwambia, umepungukiwa jambo moja, nenda kauze mali zako wapatie maskini, ndipo unifuate. Tunaona katika mambo hayo kuna kuzijua sheria za Mungu ili urithi ufalme wa mbinguni, lakini kuna jambo kuu linalohusu upendo. Neno lililopita kupitia Injili ya Yohana wa kwanza mstari ule wa 4 na 16, Biblia ilitueleza ya kwamba Mungu ni pendo, naye akaaye katika upendo, Mungu kaa ndani yake, naye hukaa ndani ya nani? Ya Mungu. Kwa maana alichopungukiwa huyo tajiri ulikuwa ni upendo. Upendo juu ya watu wa Mungu, upendo juu ya kazi ya Mungu. Kwake yeye, Biblia inatuambia baada ya kuambiwa kwamba nenda kauze vitu vyako vyote ukawagawie maskini, aliondoka akiwa amesononeka. Aliondoka akiwa na huzuni, kwa maana Biblia inasema alikuwa nazo mali nyingi. Jiulize leo hii, Mungu anakwambia, mtumishi wa Mungu anakwambia, nenda katoe ulivyo navyo na uje ukamtumikie Mungu Baba. Wengi watasema mafundisho ya sasa hivi ni ya kishetani, mafundisho ya sasa hivi sio ya kimungu. Wachungaji wa sasa hivi wanahitaji fedha, wanahitaji mali, wanahitaji sadaka. Lakini tunauona mfano dhahiri, kurithi ufalme wa Mungu lazima kujitoa, kujitoa kwa ajili ya kundi la Mungu. Biblia inatueleza Mungu ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa wajane, ni Mungu wasiojiweza, ni Mungu wa maskini. Kuna wakati ambapo Mungu aliwalisha wana wa Israeli kwa maana chakula kitokacho mbinguni, lakini nyakati hizi wale watu watasaidiwa na watu wenye uwezo. Mungu atatoka mbinguni ashuke kwa ajili ya kuwatunza maskini, atatoka mbinguni ashuke kwa ajili ya kuwatunza walio wajane, walio yatima. Bali wale wenye uwezo kwa kutambua majukumu yao watafanya huduma ya usaidizi, kwa sababu kupitia katika maneno ya Mungu tunaona kuna vitu ambavyo tunavipata ikiwa kwa Mungu: utumishi na huduma ya usaidizi. Hivyo huduma ya usaidizi tunaipata kwa Mungu ili kuweza kumsaidia Mungu Baba kutimiza majukumu yake kwa watu ambao ni maskini.
Mungu mwenyewe kwa kutambua thamani ya upendo, Biblia inatuambia alimtoa mwana wake wa pekee. Fikiria leo hii unaye mtoto mmoja tena wa uzee wako, unaye mtoto mmoja tena wa ujana wako, unaambiwa kamtoe kwa ajili ya Mungu Baba. Ni wachache watakaoweza kutoa sadaka ya namna hiyo, sababu Biblia inatuambia hakuna sadaka iliyo kuu, hakuna upendo ulio mkuu wa bure kutoa uhai wako kwa ajili ya watu wengine. Yesu Kristo naye alikubali kufanyika sadaka ili sisi tukapate kukombolewa, ili sisi tukapate kuondolewa dhambi ile ya asili ambayo tuliirithi kutoka kwa Adamu na Hawa. Kaka na dada katika Kristo, ukisoma Injili hiyo ya Marko, Biblia inatueleza hata Mtume Petro akamuuliza, itakuwaje kwetu sisi tulioacha nyumba, tukaacha watoto wetu, tukaacha mali zetu, tukaacha wake zetu, tukaacha ndugu zetu, tukaambatana na wewe? Sababu wale mitume waliacha kila walichokuwa nacho wakamfuata Yesu Kristo. Tuna kundi moja, kuna aliyeambiwa aache mali zake amfuate Yesu Kristo, akahuzunika akaenda. Kuna walioambatana na Yesu Kristo lakini wakiwa na tarajio la kupata kilicho chema. Mungu akawaambia, yoyote aliyeacha mali zake akanifuata mimi atapata mara 100 alichokuwa nacho. Kama ulikuwa na duka moja, utakuwa na maduka zaidi ya 100. Kama ni katika mtaa huu, mkoa huu, nchi hii, kama ulikuwa na watoto 10, uzao wako utaongezeka. Kama ulikuwa na wajakazi 20, wataongezeka. Kwa hiyo kuna ongezeko tunalipata tunapokuwa tumeacha mambo yetu na kumfuata Mwenyezi Mungu. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Tulioacha shughuli zetu, Mungu anaenda kutuongeza. Ikiwa ni katika biashara, ikiwa ni katika kilimo, ikiwa ni katika kazi, kote Mungu anaenda kutuongeza. Kwa kuna maongezeko tunayapata tunapokuwa tumemfuata Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ukisoma hiyo Injili anawaambia, nyinyi mtakuwa pembeni yangu katika viti vya wana wa Israeli 12, kabila la Yakobo, kabila la Israeli, nanyi mtakuwa sehemu hiyo. Ni furaha iliyoje leo hii ukiambiwa unahitajika Ikulu, ukatumike pembeni ya rais, ukatumike katika ngazi iliyokuwa juu, ikiwa ni ngazi ya makamu wa rais, ngazi ya uwaziri au ngazi ya ujaji. Wengi tutafurahia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mungu. Kuna ufalme wa duniani na kuna ufalme wa mbinguni. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litasimama. Ufalme wa dunia utapita, ila ufalme wa mbingu utarejea. Maisha ya ulimwenguni ni mafupi sana, lakini maisha ya mbinguni ni ya umilele. Ni heri kuishi miaka ya taabu duniani ili uishi miaka ya furaha mbinguni, kwa sababu kule mbinguni ni miaka ya umilele, miaka isiyokuwa na kikomo. Sasa ya nini, utafaidika nini ukiwa umeishi miaka ya raha, miaka 10 ya raha duniani, kaishi motoni milele na umilele? Ndugu wapendwa, niwaambie leo hii zipo baraka zinazoambatana na kumfuata Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali 10 sura ya 22, Biblia inatuambia baraka za Mungu hutajirisha, wala haziambatani na huzuni. Tuliofanikiwa kwa njia ya Yesu Kristo, huzuni haipo sehemu yetu. Kuna watu wametajirika katika ulimwengu wa dunia, lakini hawana furaha na utajiri wao, hawana furaha na biashara zao. Usiku huishi katika maisha ya mateso, hawapati usingizi. Ni ubatili mtupu chini ya dunia. Lakini kama ni baraka zitokazo kwa Mungu, utapata utajiri uliokuwa na furaha.
Baraka za Mungu hutajirisha, na baraka za Mungu hazipatikani sokoni. Baraka za Mungu hazipatikani kazini kwako. Baraka za Mungu hazipatikani nyumbani mwako. Baraka za Mungu zinapatikana kwa vyombo vyake vya baraka vilivyo hai. Ndio maana tunakuja katika ibada ili tuvuviwe uwezo tokao juu na baraka za Mungu zitakazotuwezesha tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Lakini Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza inatuambia Mungu utajirisha, Mungu hufukarisha. Kuna watu wamekuwa ni mafukara, wamefilisika, lakini bila ya kujua kuna wakati Mungu anaweza akakufilisi ili roho yako imrejee yeye, imfurahie, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu aliteseka, mali zake zilitoweka, watoto wake walitoweka, kila kitu alichokuwa nacho kilipotea, lakini Mungu alipata kumzidisha na kumtajirisha zaidi alivyokuwa. Kwa hiyo leo hii tuliopoteza kitu, tuliokosa cha kuleta nyumbani mwa Bwana, tujue kuna wakati Mungu atatutajirisha, atatupa furaha. Na Biblia inasema Mungu shusha chini. Kuna wengine mnaweza mkapokonywa vyeo, ulikuwa ni mkuu wa wilaya, umeshushwa ukawa ni mtu wa kawaida. Ulikuwa ni mtu mwenye nyadhifa fulani kazini, umeshushwa ukarudi chini. Lakini unapomlilia Bwana anakupandisha juu. Sababu Biblia inasema Mungu hushusha chini naye hupandisha juu. Kwa hiyo niwatie faraja kaka na dada ambao pengine tunapitia magumu, pengine ni miaka mingi hatujapandishwa vyeo, pengine ni miaka mingi mashamba yetu hayajatoa mazao, pengine watoto wetu wamekuwa katika shida na dhiki, wakisombwa na magonjwa, dhiki za kila namna. Leo hii Mungu Baba anaenda kushusha uwezo utakao juu, utakaotufanya tuweze kuwa na amani katika maisha yetu. Lakini jambo jingine, nisema Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inatuambia tunaweza mambo yote katika Bwana atutiaye nguvu. Uwezo wetu hautokani na akili zetu, uwezo wetu hautokani na fedha zetu, uwezo wetu hautokani na mambo tuliyo nayo, ila uwezo wetu unatokana na Mungu. Pale ambapo unaona kuna mambo fulani huyawezi, giza limetanda maishani mwako, nuru imepotea, ndio wakati wa kumwita Bwana na kumwambia Bwana, tazama neno lako linasema tunayaweza mambo yote katika Bwana atutiaye nguvu. Nitie nguvu katika dhiki yangu, katika vita vyangu, ili niweze Baba kufanikiwa, ili niweze Baba kutembea katika njia zako. Wapendwa kaka na dada, yote hayo tutayaweza ikiwa tutaendelea kushikamana na Mungu. Tunashikamana na Mungu kivipi? Kupitia kuyasoma maandiko yake. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5:34, Biblia inasema enendeni na kuyatimiza yale niliyowaagiza, ndipo mtakapokuwa na uhai, ndipo mtakapofanikiwa, ndipo mtakapotajirika. Kwa utajiri wetu hautokani na kwamba tunazo fedha, ila kwa kuyatazama maandiko yake. Mungu anamwambia Joshua, ile Joshua 1 mstari wa 8, maneno haya ya kitabu hiki cha Torati kamwe yasitoke kinywani mwako, uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanya nini? Utakapofanikiwa. Kwa kufanikiwa kwetu kunatokana na kuyatafakari maneno ya Mungu. Kama ni masuala ya ndoa, utatafuta maneno ya ndoa ambayo Mungu ameyasema kuhusu ndoa, naye ataonyesha nuru yake kuhusu ndoa. Kama ni masuala ya biashara, kama ni masuala ya huduma, tutatazamia Mungu kupitia neno lake, naye Mungu atathibitika na kujidhihirisha kwa wakati huo. Lakini Biblia inatuambia mtu yule amtegemeaye Mungu amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Wote tunafahamu mtu wa namna hiyo ni mtu unaotoa matunda kwa wakati wote, mtu zao matunda kwa majira yake. Unashangaa wakati wa kiangazi mti huo unatoa matunda. Ni sawa na mtu yule yule aliyemtegemea Mungu. Wakati wengine wanalia njaa, yeye kwake ipo hazina ya kutosha. Wakati wengine wanalia na magonjwa, yeye kwake anaye afya iliyo tele. Wakati wengine wanacho kilio, wanayo majonzi, yeye kwake anaye furaha, kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Baba. Kwa ndugu kaka na dada, ufalme wa Mungu unahitaji watu wenye nguvu ili kuweza kuuteka.
Lakini zaidi ya yote, Biblia inatuambia katika Mathayo 6:24 kwamba hatuwezi tukawatumikia mabwana wawili. Huwezi ukamtumikia Mungu na fedha, huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Chagua leo hii, utamtumikia Mungu upate fedha au utamtumikia fedha umkose Mungu. Ukimchagua Mungu utapata vyote, ukichagua fedha utamkosa Mungu. Bwana awabariki leo hata milele. Amen.
Amen.
Nipende kumkaribisha kasisi wetu ili tuweze kupata kile Roho alichomjalia ili tuendelee kujifunza kwa yale ambayo neno la leo linatuasa.
Ndugu zangu mpendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninachukua nafasi hii kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini ungane nanyi nyote mlioko mahala hapa kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutujalia wakati huu na majira haya tunapokuja na kuketi kama hivi ili tuweze kulisikiza neno lake. Ni fungu hilo jema ambalo tumeweza kulichagua mimi pamoja na wewe, kwa sababu wako wengi wetu ambao inawezekana sauti hizi zinaposikika ndani yao ama sauti ya Mungu inaposikika ndani yao ya kwamba sasa nyumbani mwa Bwana anahitaji kusema nao, wengi wao ugairi kwa sababu yuko mwovu ambaye wakati mwingine huhitaji kuleta ushindani katika maisha yetu. Nimshukuru kiongozi wetu wa ibada ambaye pia ameweza kutupatia neno zuri la ubiri kwa utangulizi wake, lakini kwa namna pia ambavyo ameweza kunikaribisha nami niweze kusema machache juu ya somo ambalo tunalipokea jioni ya leo ambalo linazungumza juu ya habari ya kuupata ama kuutafuta ufalme wa Mungu. Tunakutana na kisa kimoja cha kijana mmoja ambaye ni tajiri. Biblia inatuambia kwamba kijana huyu inatuonyesha mambo mengi sana ya sheria alikuwa ameyashika na anayafahamu vyema kabisa. Na hakuwa amekosea, kwa sababu katika wakati huo, desturi za wakati huo walikuwa wanasimama katika sheria, na ulipokuwa umezishika sheria ilikuwa inadhihirika katika maisha ya kawaida kwamba huyu mtu kweli amezishika sheria. Wanasema umpende Mungu, huyu mtu unampenda Mungu. Watu wengi walifanya katika habari ya kuonekana machoni pa watu ili waonekane dhahiri ya kwamba wanampenda Mungu, lakini haikuwa hivyo. Ilipokuja habari ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, watu walifanya heshima machoni pa watu waweze kuonekana wanaheshimu wazazi, lakini mioyoni mwao haikuwa hivyo. Wakaambiwa ya kwamba usiibe, usiue. Anasema ya kwamba haya yote nimeyashika nikiwa mtoto, usizini, haya yote hizi sheria nimezifahamu nikiwa mtoto. Lakini Yesu Kristo anataka kuonyesha ama kudhihirishia watu, umma uliokuwa pale, kwamba ni kwa namna gani Mungu anaweza kudhihirika katika maisha ya watu kwamba kweli wanampenda. Akamwambia kijana huyu, nenda uze ulivyo navyo vyote, vyote ulivyokwisha kukusanya, na jambo moja kubwa, si kwamba uvilete hapa, anamwambia kwamba nenda uvigawe kwa maskini. Biblia hutuambia kwamba yule kijana alipoambiwa haya akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa nazo mali nyingi. Kwa hesabu ya kawaida alipiga hesabu za haraka haraka, hivi kweli niuze vyote nilivyo navyo? Inawezekana hata katika maisha yetu ingelikuwa ni majira haya na nyakati hizi, Yesu Kristo akatoka akasema uza vyote ulivyo navyo uvigawe kwa maskini alafu nifuate. Inawezekana kuwepo na kigingi. Sasa hii inatuonyesha wazi wazi kwamba katika jambo linalohusiana na kutoa hakujawahi kuwa kwepesi hata siku moja. Kutenga muda kama hivi kuja katika ibada si jambo ambalo ni jepesi kama ambavyo tunaweza tukachukulia. Kuna ushindani mkubwa sana. Kutoa mali tulizo nazo ama sehemu ya mali tulizo nazo kumpatia Mungu, kutoa wakati mwingine kama sadaka ni kazi kubwa sana. Utoaji ama kutoa huwa ni kigingi. Na ndio maana watu walio wengi katika habari ya kutoa kwa kweli imekuwa ni changamoto, kwa sababu kutoa kuna baraka zetu nyingi ambazo ziko huko, lakini mwovu amezishikilia kwa kutuambia kwamba tukitoa tutafilisika, tukitoa tutaishiwa. Sasa Yesu Kristo katika mfano huu ama katika habari hii ambayo jioni ya leo tunakwenda kujifunza kwayo, anataka kuonyesha ni kwa namna gani Mungu akikupata wewe amezipata mali zako. Kwa nirudie kidogo kwa msemo haka, yaani kwamba Mungu akikupata wewe amezipata mali zako, lakini Mungu akizipata mali zako ina maana amekukosa wewe. Sasa kipi chenye faida? Tukiulizana hapa, majibu yatakayotokea ni kwamba ni bora Mungu akupate wewe ili apate mali zako. Ndiyo matokeo yaliyokuwa hapa. Huyu mtu kwa sababu ameshika sheria, kijana huyu tajiri, ni dhahiri kabisa ya kwamba Mungu alikuwa hajampata huyu mtu, na huyu mtu alikuwa anadhihirika sasa hajampenda Mungu.
Na ndio maana katika kutoa alivyo navyo ilionekana ya kwamba haiwezekani. Kilionekana ya kwamba ni kigingi, yani sasa nikitoa nitaishiwa, itakuwaje? Kumbe katika maisha yetu jambo moja kubwa tunalotakiwa kulitambua katika majira haya. Sasa mtu anaweza kuniuliza katika majira haya, je, zinapotujia sauti kama hizo? Kwa sababu wakati mwingine tumesikia, uza ulivyo navyo leta nyumbani mwa Bwana, uza ulivyo navyo leta tuitengeneze injili isonge mbele. Haiko hivyo. Katika majira haya tulio nayo, mali Mungu ambazo amekwisha kutupatia ili kutambulisha ya kwamba kweli Mungu tunamrudishia heshima na utukufu wake, ni kuvitumia vile tulivyo navyo pamoja na sisi katika kuifanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Na ndiyo maana sasa hivi si kwamba tutapata maelekezo ya namna hii ambayo huyu kijana aliweza kuyapata. Huu ulikuwa ni mfano mzito, lakini ndani yake ni kutaka kuonyesha ni kwa namna gani Mungu unaweza ukawa unampenda. Kipimo kilichowekwa pale cha kwamba huyu mtu aende auze na avigawe kwa maskini. Je, katika majira haya tukikwambia na wewe kwamba chukua mali ulizonazo njoo nazo tumtumikie Mungu, kile tunachokipata katika maisha ya kawaida tukitumie pia katika kumtumikia Mungu, je, uwezekano upo? Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, lazima tuweze kutambua Mungu wetu anahitaji tuweze kutumika pamoja naye. Lakini Yesu Kristo anawaambia kwamba kwa namna na fikra za wanadamu haiwezekani. Ilionekana ya kwamba wakati huo haiwezekani. Na mbeleni unaona ya kwamba anawapa kwa mfano kwamba inakuwa ni ngumu tajiri kuurithi ufalme wa mbingu, na anasema ya kwamba ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Je, kwa mfano huu tuziache mali za dunia? Watu wengi wanaweza wakababaika sana katika fundisho hili, lakini uhalisia wake ni kwamba kile ulicho nacho Mungu amekupatia, lakini naye anahitaji kile alichokupatia ili uweze kudhihirisha kweli unampenda. Tumika pamoja nacho, jitoe pamoja nacho. Na ndio maana kiongozi wetu wa ibada alipokuwa hapa ameweza kutolea mifano na maandiko kadha wa kadha ambayo yanaonekana ni kwa namna gani Mungu anatuhitaji sisi ikiwezekana kuliko vile tulivyo navyo, kwa sababu Mungu akiisha tupata sisi, basi vile tulivyo navyo ni rahisi yeye kuweza kuvipata. Bwana wabariki. Amen.
Nimshukuru Roho Mtakatifu ambaye ameendelea kuwa mwaminifu kupitia kinywa cha mtumishi wetu ambaye ametufunza na kuendelea kutufunua juu ya habari ya utoaji, juu ya habari ya sadaka. Ni matumaini yangu kila mmoja ameondoka na kila ambacho Bwana amebeba kwa ajili yake. Lakini niendelee kuambia siri ya ufalme wa Mungu imefichika katika sadaka. Tunatoa sadaka ili tuzipate baraka. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe. Hatutoi sadaka ili tutajirike. Tunatoa sadaka ili tubarikiwe. Baraka ndiyo inayotajirisha. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba nimetoa fedha hizi leo hii kwa ajili ya sadaka, kesho nategemea kuyapata mamilioni. Hujui baraka ya Mungu inakuja kwako kwa ajili gani? Inaweza ikawa ni baraka kwa ajili ya ulinzi wa afya yako. Kuna wengine wanatumia mamilioni kwa ajili ya kutibisha watoto wao, kwa ajili ya kutibisha familia zao, lakini wanafahamu kuwa labda kumtolea Mungu kutaendelea kukupa fedha. Utapata fedha nyingi zitaondoka kwa namna ambayo hufaidiki nazo, lakini baraka ya Mungu inakuja na ulinzi. Inaweza kaja na ulinzi wa afya yako, amani kwenye familia yako, ulinzi wa kazi yako, inaweza kaja na ulinzi wa kilimo chako. Unajua sasa hivi kuna jua kali na watu wengi wamepanda, lakini ni wote kwamba mazao yao yameharibika. Kuna waliofanikiwa, kuna ambao hata mbegu walioiweka ardhini haikupatikana, wametumia gharama nyingi kwenye palizi lakini kunapokuwa na baraka kuna ulinzi, na baraka ina tabia ya kumkumbusha Mungu juu ya kile ambacho amekukirimia juu yako. Kwa hata mtu anapokuja kupiga kwa uchawi, anaiondoa baraka kwanza, kwa sababu mtu aliyebarikiwa hawezi kufilisika. Mtu aliyebarikiwa hawezi kurudi chini. Wanachokifanya watu wa ulimwengu wa giza ni kukurahani wewe ili waiondoe baraka yako. Wakishaiondoa baraka yako, ndipo wanapotuma mashambulizi. Baraka inaondoka vipi?
Ulikuwa ni mtu unayemcha Mungu, lakini umeacha kuja nyumbani mwake. Ulikuwa ni mtu unayesaidia watoto yatima, ulikuwa ni mtu unaowasaidia wajane, ufanye hivyo kwa wakati huo. Ulikuwa ni mtu unaojitoa kwa ajili ya watumishi, ufanye hivyo tena. Baraka yako inaondolewa muda kwa muda. Ulikuwa ni mtu unaojitolea kwa ajili ya usafi, lakini swala la usafi, una watoto zaidi ya 10, una wajukuu zaidi ya 20, hakuna hata mmoja anayemkumbuka Mungu nyumbani mwako kuja kumtumikia Mungu. Baraka inaondoka, laana inachukua nafasi, na laana inapokuja mapigo yanafuata. Kwa hiyo tunapopitia mambo magumu tujiulize tumemkosea wapi Mungu. Tunapoangukia kwenye dhambi tujiulize tumemkosea wapi Mwenyezi Mungu. Lakini kama ilivyo ibada za kiutume, leo hii tutaupokea msamaha wa dhambi, leo hii tutapatanishwa na meza ya Bwana. Hivyo tunapoondoka mahali hapa, tuondoke tukiwa na nguvu mpya, tuondoke tukiwa ni wapya, tuondoke tukiwa na watu tuliojawa ahadi ndani yetu ya kumtumikia Mungu. Ndipo tutakapouona mkono wa mafanikio wa Mwenyezi